Sio bana, okay? Na wakati huo mkutano unaendelea, watu wakatuhumiwa kutokea mabomu na New York, na huko nyuma mwaka wa 98 ilikuwa imetokea Dar es Salaam, lakini wote walikuwa ni makundi ambayo hata ukiangalia Umoja wa Mataifa wanaorodhesha makundi, na yote mara nyingi ni ya Kiislamu, si ndio bana? Okay, na yote yana uhusiano na makundi, sio makundi ya Kiislamu tu, yani makundi ya Kiislamu yaliyochipuka, yaliyochimbuka huko Afghanistan, si ndio bana?
Nice. Kutokana na makundi.
Okay, na sehemu za Afghanistan hizo karibu na Pakistan, sio bana? Okay, ambayo yaliibuliwa na Marekani yenyewe. Marekani yenyewe ndio iliwafuga, ikawalea, ikawapa silaha kusudi wapambane na ukomunisti. Na kwa kweli makundi yale waumini wale wa dini ya Kiislamu wanachukia ukomunisti. Yaani wanachukulia tafsiri sisisi ya maana ya ukafiri. Ni kwamba mtu asiyeamini dini, kwa hiyo ambaye hafai kuishi, yani kwamba ukimuondoa duniani, utakwenda mbinguni moja kwa moja. Lakini sio Waislamu wote wanafanya hivyo. Unaona bwana?
Kuna vikundi vya Waislamu
Hii ni vikundi maalum vilivyoibuka Afghanistan, vilivyosaidiwa na Marekani katika vita yake dhidi ya ukomunisti.
ukomunisti.
Ndio hiyo ndio Al-Qaeda, ndio baadaye amekuja makundi ya Al-Qaeda ya huku, Al-Qaeda ya kule, Al-Qaeda ya huku. Sio bwana, okay? Kwa hiyo mtu yoyote, kikundi chochote kina, imekuwepo hiyo tabia ya watu kutumia neno ugaidi kiujumla tu, sio bwana, okay? Kwa hiyo mtu ambaye anapambana na wapigania uhuru, kwa mfano wa kina Mandela wakati wa kupigania Afrika Kusini, na yeye akawa na, yani makaburu wakawa wanasema kwamba tunapambana na magaidi, sio bwana, okay? Yani magaidi maana yake ni kwamba ni wale wanaopinga yani serikali za kiimla, sio bwana, serikali za kigandamizi, serikali za kibaguzi, sio bwana, okay?
Wale ndio walikuwa wanaonekana magaidi sasa.
Ndio walikuwa na wenyewe kule Northern Ireland, sio bwana, okay? Ireland ya kaskazini. Uingereza kwa muda mrefu sana ilikuwa inapambana na watu walikuwa wanaoita Irish Republican Army, sio bwana, okay? Yani na ambao baadaye kikundi chao cha siasa kilikuwa kinaitwa Sinn Féin, ambayo leo hii iko ndani ya serikali kama ilivyo ANC na chama cha komunisti cha Afrika Kusini, ambavyo vilikuwa vinaitwa ni magaidi, leo ndio viko kwenye serikali ya Afrika Kusini. Hivyo hivyo Sinn Féin ambayo huko nyuma ilikuwa inaitwa sijui kikundi cha kisiasa cha magaidi wa IRA, Irish Republican Army, sio bwana, okay? Yani wapiganiaji wa Ireland ya kaskazini wale, sio bwana, okay? Wale walikuwa wanaitwa magaidi, lakini baadaye walipoelewana wale wakawa ni sehemu ya serikali ya jimbo la Ireland ya kaskazini ya Uingereza. Lakini utaangalia matumizi hayo yalikuwa yanatumiwa kisiasa, yakielekezwa makundi ya watu waliokuwa wana itikadi ya kupigania uhuru wa nchi yao, waliokuwa wanapigania utaifa wa nchi yao. Kwa mfano kule kaskazini mwa Ireland ni kipande cha Ireland ambacho kinahesabiwa Uingereza. Yani kinahesabiwa Uingereza, kulikuwa wanakaa walowezi waliotoka Uingereza, Scotland na Britain kwenyewe na Uingereza na kiasi fulani Wales, wakahamia kule na ni wa Protestanti. Kwa hiyo wakawa wanaitwa wao, wanasema wao ni Unionist, yani wanaopenda kuendelea kuwa kwenye muungano wa Uingereza, wa United Kingdom, yani na hao wengine wakawa wanaitwa Republicans, yani wanaotaka kurudi kwenye jamhuri, wanajamhuri wanaokataa ufalme wa Uingereza, wanataka kuwa jamhuri ya Ireland.
Yeah.
Na jamhuri ya Ireland watu wa kule wengi ni Wakatoliki, sio bana, okay? Kwa hiyo ukawa unaona hata na swala la udini likaingia mle, yani kwamba yani wale waliokuwa wanapigania kuwa Ireland moja ikiwa inaunganisha na ile Ireland ya kaskazini ambayo ilikuwa ni imeunganishwa na Uingereza kwa sababu ya ukoloni, wakawa ni wanaitwa Republicans kwa sababu ya kwamba wanatamani kuwa jamhuri, kujiondoa kwenye Union, yani ya Union Jack, yani ile ya ufalme wa Uingereza.
Udini na
Lakini vile vile wakatokea kwamba ni wanatokea waumini wingi Ireland ni Wakatoliki na hao wengine ni Waprotestanti. Unanielewa bwana? Kwa hiyo matokeo yake ni kwamba yani hata na hiyo katika matumizi yale ikawa udini humo ndani, si ndio bwana? Okay? Lakini Hoja kuu ilikuwa ni kwamba serikali ya kigandamizi, si ndio bana? Serikali inayogandamiza makundi fulani inawaita wale wanaoikinzana nayo ambao tena wamezuiwa, hawana nafasi nyingine ya kutetea maslahi yao ya kidemokrasia, ya wazi, ya amani, kwamba wao ni wa magaidi, si ndio bana?
Magaidi.
Okay. Hivyo hivyo Afrika Kusini ilibana nafasi ya watu kutetea hoja ya kwamba Waafrika na wenyewe wajitawale, wawe sehemu ya Afrika Kusini huru, na wenyewe wakaitwa magaidi, si ndio bana? Okay. Lakini vile vile ukiangalia kwa upana zaidi, si ndio bana? Okay, makundi mengi ambayo mtu anakuwa anatamani kuyaita ya kigaidi kwa maana hiyo, sio bana, ni matumizi ya ugaidi kwa maana ya kwamba kakundi ka watu ambao hawana dola, si ndio bana, ni kakundi ka watu ambao hawajashika dola kwa wakati ule, lakini wanawakilisha kikundi cha watu chenye utambulisho sio wa kichama tu, si ndio bana, ni utambulisho au wa taifa, kama wale waliokuwa wanapigania utaifa wa Uafrika badala ya ukaburu, sio bana, au waliokuwa, hiyo ni Afrika Kusini, au waliokuwa wanapigania utambulisho wa Irish, sio bana, hata kama huko kaskazini mwa Ireland ambayo wakati ilikuwa ni sehemu ya Uingereza, sio bana, okay, au utambulisho wa kidini, sio bana, okay, naamini yani kwamba kama hivyo kama yani Wakatoliki waliokuwa wanapigania kwamba Ireland iwe yote iwe chini ya Ireland, sio bana, na Waprotestanti waliokuwa wanasema hiyo kasehemu ka kaskazini kaliko kutokana na ukoloni wa Uingereza zamani wa Ireland, kale ni sehemu tu ya Uingereza na ni Waprotestanti wengi wao walikuwa sio Wakatoliki. Kwa hiyo ninachosema ni kwamba matumizi ya neno hili ugaidi, ukiyachimbua mashiko yake katika matumizi ya kidunia kwa muda mrefu, yana sura mbili tu, yani au sura ya wakandamizaji kuwaita wanaowapinga kwamba ni magaidi, si ndio bana? Okay, serikali ya makaburu iwaita wakina Mandela
Magaidi.
magaidi, sio bana? Serikali ya Uingereza wakati huo haitaki kuzungumza na watu walikuwa wanasema, wanatoa hoja bwana, kaskazini ya Ireland ni sehemu ya Ireland. Mimi sio bana, okay, inakataa kabisa kuzungumza nao na haiwapi nafasi yoyote, yani kama ambavyo sasa hivi wamewapa, si ndio bana? Okay, na ugaidi ukaondoka. Ugaidi ukatoka baada ya kuondoa hiyo kuwaita magaidi, si ndio bana? Okay, kwa sababu wakawapa nafasi ya kwamba yani serikali ya Ireland ya sasa hivi ni mchanganyiko, wale wanaotaka kujitambulisha na Ireland na wale wanaotaka wana serikali ya mseto, si ndio bana, ya kijimbo hiyo, si ndio bana? Okay, kwa hiyo ninachosema ni kwamba ni kweli kama mtu unakuwa umesimama katikati unaangalia mambo ya mantiki tu, sio mambo ya ushabiki, si ndio bana? Okay, au utatumia neno ugaidi kama wewe ni mgandamizaji na unashika dola, si ndio bana? Okay, wewe uko ndani ya dola, umezuia nafasi ya watu kutumia njia za kidemokrasia za kukuondoa wewe au dhana zako, sio bana? Kwa hiyo wale ambao hawana njia nyingine mmewazuia wasifanye njia nyingine. Makaburu walikuwa wamewazuia wanaopigania Afrika isiyofuata, Afrika Kusini isiyofuata ukaburu, walikuwa hawana njia nyingine. Ndio maana walimweka ndani Mandela miaka 27.
27.
Kwa hiyo wakawaita magaidi, sawa? Unanielewa bana, okay? Kwa sababu wanawaita hivyo kusudi waweza kuwaua. Wanawaita hivyo kusudi waweza kuwafuta kabisa wasiwepo. Sio bana? Wanaamini kwamba yani Waafrika walio wengi wanafurahia tu kutawaliwa na makaburu na hawa wakorofi wachache. Ukiwafuta tu, ukawafuta tu. Maana ukishaitwa magaidi unawafuta tu. Utafute kuzungumza nao. Unatafuta kuwafuta tu wasiwepo. Sio bana? Okay? Hivyo hivyo na wewe huko kwenye madaraka ndio unafanya hivyo, sio bana? Hivyo hivyo Uingereza ilikuwa inatafuta wale waliokuwa wanasema hapana bwana, Ireland hii bana, mbona ni sisi mbona tuko Ireland bana, mbona Ireland ni kisiwa bwana, na Uingereza mbona ni kisiwa huku na kuna maji hapa katikati, hii itakuwaje sehemu ya Uingereza bana? Mimi unanielewa bana? Hao wanasema bwana, tulihamia hapa sasa sisi ni uzawa wa wale waliotoka huko, kwa hiyo hii ni sehemu ya kule. Hey, lakini na sisi wengine ni uzawa wa huku, tuko huku. Kwa hiyo inatakiwa tukae pamoja. Lakini mkituita magaidi tu, yani hino haitasaidia hiyo. Walipofika walipigana muda mrefu, sio bana? Okay. Mwisho wa siku Uingereza ikawatambua ikasema sio magaidi. Hivyo hivyo Afrika Kusini, baada ya kuwaita magaidi wakawaita wapigania uhuru, wakazungumza nao. Swala la ugaidi kwa wa ANC, African National Congress ya Afrika Kusini, Haukuwa upo tena ukishawatambua, sio maana inakuwa ni mabishano ya kisiasa tu,